Amazing wadau, we are back again and today a much privilege to meet the honorable, the incoming MCA Nkaimurunya Ward, Honorable Johnson Mutua. Nadhani mshamuona pale, labda kwa mtandao, labda ni jirani wako, ni mtu ni familia sana juu huwa anaongea na kila mtu. Mheshimiwa, hapo naye nimekushukuru sana juu hujaipita mtu, wanasemanga wanateremshaga kioo, mm? Na wenyewe nakuona hii mambo na kuteremsha kioo hauna kabisa.
Yangu sio Yangu sio siri.
Amazing. So labda utajitambulisha pale ndio wapate kujua zaidi, ndio tuendelee. Asante sana na karibu.
Asante.
Yeah.
Kwa majina Mheshimiwa Johnson Mutua Mukemi, incoming MCA Nkaimurunya Ward 2027. Asanteni sana kwa kunikubali, asanteni sana kukubali kunipea kazi niwafanyie. Nitakuwa mwaminifu na nitakuwa mtumwa wenu kwa kila jambo na kila swali, nitakuwa available. Yeah.
Mheshimiwa, unajua kuna wenye siasa iko kwa damu na kuna wenye wako na goal wanataka kuachieve.
Yes. Yes.
Wewe hii iko kwa damu ama kuna tu goal unataka kuachieve kwa watu wa Nkaimurunya?
Leadership is in my DNA.
Yes.
Huwezi ongoza watu kama hujawahi kuwa class prefect. Huwezi ongoza watu kama hujawahi ongoza hata darasa ya watu 30. I started my leadership in primary class 3 as a class prefect.
Ah, kwa hivyo umekuwa prefect pale pale primary.
Primary. Then nikatoka nikakuwa captain, nikatoka nikakuwa head boy. Until pia nikuwa high school pia nimekuwa head boy, nimekuwa kiongozi. Even now kuna watu Yes.
Anaitwa preso. Kwa hivyo uko na skills and experience in leadership.
Najua kuongea na watu, najua kulead watu vile inafaa na kusikiza watu. Maanake huwezi ukalead watu kama wanyama bila kuwasikiza, bila kukubali mawaidha yao pia.
Hiyo nayo.
Ndio.
Wow, amazing. Unajua mtu akiwa na experience na skills, kazi yake inakuwa rahisi kabisa.
Yes.
Hata kudeal na watu sasa unapata inakuwa rahisi. Na tangu uanze kuvie like utangaze rasmi, kutangaza rasmi pale unaenda kuwania kiti cha MCA hapa Nkaimurunya Ward, wananchi wamekupokea vipi?
Kila mahali wananipokea vizuri. Nikitembea, nikipatana na vijana, wazee, wamama, kila mahali wananikubali vizuri, tunapiga gumzo na tunakubaliana na wanakubali kunishika mkono na wanakubali kufanya kazi na mimi. Yeah.
We, na unajua mtu akiamuka sana sana kiongozi, ukiona kiongozi wanasemanga mbiu ya mgambo ikilia kuna jambo, si ndio?
Ndio.
Na wewe labda umeona Nkaimurunya kuna hii shida, hii shida na hii nikiingia pale nitatatua, na hizi mashida umeona ni ipi?
Kuna shida mingi ambazo youth wameachiliwa because youth are the next generation we are expecting to take our country to the next level. So ukiangalia, if you don't mentor someone wakati ako mdogo, then akiwa mkubwa itakuwa ngumu. Kwa mfano ukiangalia tuseme kama kwa kijiji ama tu huko mtaani, watu wanakosa mentorship, vijana wenzangu, si ni ukweli?
Hiyo ni
So unapata mtu mwenye hana mtu wa kumguide anaingia kwa drugs, anaingia kwa crime and so on, halafu anakuwa na ile mental problem. So vitu kama hizo ndio zilinisukuma zaidi, nikaona ni vizuri nisimame na watu, ni vizuri tuongee, so that I come up with these programs za mentorship and so on, na kuwork na watu karibu, ndio ikue at least I can change someone's life. Ndio mtu akitembea asemange kama sio fulani singekuwa mahali fulani, kama sio fulani singekuwa mahali fulani. Angalau mwingine alikuwa amepoteza hope labda, yeah, because let's say vitu tuseme kama zile vitu ambazo watu wanakosa sana kwa hiyo mentorship, unapata hata ukipata kazi you have no one to guide you about to use your resources. Ukipata mshahara unaenda unakula yote, you don't have someone to mentor you about management. Inakuwa shida tena, si ni kweli?
About employment, how youth are going to create employment, sababu watu hawawezi toshea wote kwa maofisi. Ni tukuje pamoja, tu reason pamoja, ndio tukam na ideas zenye zita work to create our own employment. Hata serikali haiwezi andika kila mtu, si ni ukweli? Hata wengine wale wako ndani ya serikali wanataka kutoka. Kwa nini? Changamoto. So lazima tu come together, at least we do something.
Amazing. Na unajua pia, Kenya is a democratic country where each and everyone has a right to do a particular thing. And you have even right to vie in other constituency, county. Why Nkaimurunya?
It is my ward. Nimekulia hapa, naishi hapa. Mahali umepata hapo ndio nyumbani. Ni ukweli?
Inaitwa charity begins at home.
At home. Sababu hata vile tuko hapa duniani, vile tuko hapa duniani, unatengeneza mahali unakaa. Huwezi acha kitanda yako vibaya, ati unasema kuna makao mazuri mbinguni. Na hii yenye uko nayo hapa hutengenezi. Si ni ukweli?
Hiyo ni ukweli.
So we have to start hapa mahali tunaishi. We make our community better. Hata Mungu mwenyewe atakuwa anasema, "Ah, wenyewe hawa kama wanafanya duniani vizuri, hata huku nikiwaleta watanifanyia kazi mzuri." Si ni ukweli?
Ukweli.
Yeah.
Wow. Amazing. Nkaimurunya ward. Nkaimurunya is in Kajiado, si ndio?
Kajiado North.
Kajiado County.
Kajiado North.
Kajiado North, Kajiado County.
County. Yes.
We, kwa hivyo umetembea Nkaimurunya vizuri.
Yes.
Ukajua choche kila kona.
Yeah.
Ukajua mpaka ya Olkeri na Nkaimurunya.
Nkaimurunya.
Tuko na Olkeri, Karen, na gani tena?
Tuko na Olkeri, Karen Rongai. Rongai ya juu. Kuna Rongai, kuna Olkeri, kuna Merisho, alafu kuna Nkaimurunya.
Na mheshimiwa, ni mantiki gani utatumia kuhakikisha ya kwamba umefikia kila mtu katika Nkaimurunya ward?
Through youth engagements, through sports, social, vitu ambazo zinahusu wanarika, manake ndio wanatembeza ujumbe kwa haraka. Yes. Vitu kama sports, vitu kama music competitions and so on. At least hiyo nimekuwa nikijaribu na nimeona inafikia watu wengi kwa haraka. Na pia kueneza Injili. Wakati unaongea na watu, mtumishi, unamwambia, "Naomba unisaidie kueneza Injili ya watu kubadilisha hii mienendo." Kama ni anti-GBV, at least pia wao wanakusaidia. Kuwork closely with the community policy. Kuwork closely with nyumba kumi. Manake unaweza kuwa unaishi hapa lakini hauishi pande ya Meya Road. Si ni ukweli? Mtu ambaye ako Meya Road ndio apate ujumbe wa hapa, lazima nikuje nikae na wewe vizuri. Kwa nini unataka nijue hapa? Nikuambie nataka kubadilisha hii mtaa hivi na hivi. Alafu tuna work together, then we bring a change.
Amazing. Na Nkaimurunya najua kuna wamama, kuna vijana, kuna wale wamama wa biashara, biashara ndogo ndogo, wenye pia wanataka some adjustment in their business. Uko na mpango gani na hao?
My idea in business community ni kuwork closely with the county government so that they can stop harassing. And we bring a certain structure whereby a small business owner ako na time ya kupewa kulipa hata kama ni polepole, ndio waache kutoroka wakiona kanjo. Ni ukweli. Manake utapata someone umefungua kibanda yako hapa, then kanjo amekuja, hauna pesa ya kulipa hiyo 5000 the whole year permit. Ni ukweli? So utafanya nini? Unafunga, unatoroka, umepoteza customer. Serikali imepoteza ushuru. Serikali pia inafaa izingatie vitu kama hiyo, ndio tufanye nini? Hawa watu wapewe time, hata kama nimekupata umefungua biashara ya mboga hapa, hii na hii na hii na hii, sawa. Umefungua kaduka kadogo hapa, ni pesa ngapi? Kwa mwaka ni hiki kiwango cha pesa. Ndio huyu mtu asifunge, wapewe nini? Wapewe hata kulipa na installments. Yeah. Kama nimekupata uko na ngapi? Niko na 1,000. Chukua hii, Kujia ingine next week. With the time, hata kama ni shilingi 10,000 ya kaunti, mtu atakuwa amelipa. So at least hata yeye atakuwa amemsaidia kufunga funga ati anatoroka kanjo, itakuwa inaokolea sana. Because unaona hiyo inakuwa inaleta changamoto mingi kwa mtu ambaye amefungua biashara, halafu ile pesa, tuseme kwa mfano uko na capital ya 20,000 ama 15,000, huwezi uka afford ununue stock, ukomboe nyumba, ulipe county, hiyo pesa haiwezi ikatosha. So as the government and as leaders, tunafaa tutetee this small business community, ndio kama ni mambo ya kulipa, walipe polepole, kuendelea na biashara. Yeah.
Na mheshimiwa, najua Nkaimurunya huenda kawa na tatizo mingi sana, na there is this one thing niko sure ukitransform Nkaimurunya ward itaonekana mahali na itakuwa kwa kiwango fulani. Ni kitu kipi unaona ukichange pale ama ukiingia pale ufanye mabadiliko, Nkaimurunya itakuwa mahali? Moja tu.
Moja tu.
Eh, moja tu. Juu hizi zingine utapata ni personal benefits. But sasa hii ni general yenye itaguza kila mtu.
Kila mtu.
Yeah.
Crime.
Crime.
Yes. Ukiangalia tuko na kijiji, tuko na tuvijiji, tuko na mitaa zile tuvitongoji ambazo na the streets ambazo ni very risky giza ikiingia kupita. I think kila mtu hiyo ndio like nimerealize iko one of the worst thing ambayo inasumbua kila mtu, mambo ya the crime hiyo. At least we will work to regulate it.
So how will you resolve that?
First of all, ndio utibu ugonjwa lazima ujue chanzo cha ugonjwa. Huwezi kuja ukaniambia unaumwa na tumbo nakupa dawa na sikuulizi ulikula nini. Lazima nijue kama unaumwa na tumbo, ulikula nini, ulikunywa maji gani, ilianza lini, so that nijue kukuzuia. Maanake hata nikikupa dawa na sijakupea solution, sijakusaidia.
Eh, ni ngumu sana.
Ni temporary solution.
Hujampea Prescription.
Yes.
Anaweza enda ameze hata jioni, kumbe anafaa ameze mchana.
Na namna ya kuzuia future problem, unaelewa? Sababu utapata nikikupea solution na sijakupatia njia ya kuzuia hiyo solution, bado sijakusaidia. It's a temporary solution. So tutazuia aje? Ni kuanza kuongea na wale ambao wanafanya those activities. Nikikupata unaiba ama nikuje nijue you are the one unanyonga watu kwa barabara, nimekushika, sitaambia mob ikuchape, hapana. Kama ni polisi tunakaa sawa, umeiba, eh, niletee wezi watano so that we can start solving your problem. You get the point?
Leta kikundi.
Niletee watu watano, makosa yako itapunguka. Ehe. So kuanzia pale umeshaniletea watano, sawa. Tunadili na nyinyi kwanza, tujue background ya wewe kwanza, wizi inaingilia wapi. Wakati mwingine unaweza ukajudge mtu kwa kuiba na kumbe si kupenda kwake, hana kazi, Anapitia, amefutwa kazi jana, nyumbani kuna familia inamtegemea.
Mtu anapitia.
So kwanza unawaongelesha kabla ya kufungulia mtu mashtaka, ndio ujue chanzo kiko wapi, ili uzuie kizazi kingine kinachokuja, sababu hata ukiua si solution, si ndio? Umepata mtu anaiba, umepiga risasi, amekufa, umemaliza wote. Kuna mwingine anazaliwa leo, vile huyo anazikwa, kuna mwingine anazaliwa na atakuwa mwizi.
Na kuna mwenye amekuwa hapo.
Na kuna mwenye amekuwa kwa industry. So kwanza jua the root cause ya wewe ku commit crime ni nini? Umeget? Yeah. Ndio sasa tuanze kuongelesha, unaongelesha mtu, kwa nini unaiba, unaibia watu kwa barabara? Kwa nini unaiba vitu za wenyewe? Then kuanzia pale ndio unaweza kuja na program ya kuongelesha youth kuliko kuiba.
Tuko na njia hapa, tumeungana kama community ku create employment. Tumeungana kama community.
Unajua kuna hiyo notion ati mwizi siku yake ni 40. So ndio maana unapata sometimes mob justice wanaingilia kati, wanaua wezi. Lakini kusema ukweli sio hatia, manake labda mtu anaiba ndio, lakini maybe si kupenda kwake. Inalingana ile Peer pressure na zile matatizo ambayo anayapitia.
peer pressure.
So hapo hapo mimi nita agree na wewe. Kuliko kuua,
Peleka kwa facility, Aongeleshwe kwanza, ili hata akimaliza, kama ni kifungo alikuwa amefunguliwa mashtaka, anaweza kuja kuhubiri hiyo injili ambayo ulimpatia kabla ya kwenda kufungwa.
yeah, tatua. baadaye,
Unaona, ndio maana afisa wa prison wanasema ni kurekebisha na haki. Unaona, ndio unarekebishwa ili ukirudi kwa society, you are useful.
You are useful.
Si kuna watu wanafungwa miaka na makesi kubwa, na mtu anarudi kuhubiri. Mtu anarudi sasa anajituma. Mtu anarudi na creativity. Mtu anarudi na skills.
So mtu ananiuliza hapa, Mheshimiwa amesimama na chama gani?
Yes. Nimesimama na National Economic Development Party. National Economic Development Party, NEDP.
Oh.
Yes.
Okay. Najua hapo sasa wamepata.
Yes.
Ni ya nani? Unajua kuna ule kiongozi.
Kiongozi wangu Mike Mbuvi Sonko.
Oh, Aya, aya, aya.
yes.
Wewe ni wa Sonko?
Mimi ni wa Sonko damu.
Kwa hivyo wewe ni Sonko. Unajua Mike Sonko, by the way, mi huwa nampenda sana.
yes, Yes.
Manake ni yule mtu ako na utu ya kusaidia watu.
Ndio.
Na ameguza maisha ya watu wengi sana. Of which saa hii, kama hiyo ndo ingekuwa kupeleka mtu mbinguni, Sonko angeenda direct kwa saa hii.
yes, Direct ticket.
Yeye angefika saa 2:30 pale hivyo.
Na akuwe VIP.
Tungempata na Yesu.
Na akae kiti ya VIP.
Akae hapo kwa kiti ya VIP.
Tunamwombea sana. Mbinguni kiti yake ikuwe ya VIP.
Na by the way, ako na mpango gani kwa Wakenya, by the way?
Atatangaza azima yake hivi karibuni.
Hivi karibuni.
Hivi karibuni. Unajua lazima tu kuna mambo anajipanga hata yeye mwenyewe kama binadamu. Alafu pale mbele atatangaza tu. Na tutamshika mkono.
chochote Atatangaza, niko sure Wakenya watamsupport.
Ndio hivyo.
Manake ni ule mwenye anajua utaratibu.
Ndio.
Na pia amesaidia watu wengi sana. Mimi hata saa hii si unaona bado hatuna viti, hatuna good cameras. Imagine kama tunaweza mfikia hata saa hii. Hii studio yetu inaweza transform within a second.
Habari itamfikia.
Nitashukuru sana.
Itamfikia.
Na upeleke habari.
Nitafikisha.
Amazing. Sikuwa najua uko kwa hiyo side ya Mike Sonko.
Mimi niko pande hiyo. Na it's a good mentor. It's a good mentor.
Namjua Sonko, huwa namfollow kila wakati.
Yes.
Kila nimeona ameshikana na mama fulani hapa anaitwa Faiza.
Faiza,
Huyu wa Lang'ata.
Yes.
Naona wanaenda hivi. Na unajua ukiona wameanza kuenda hivyo, maneno huenda ikawa sawa. Unaona?
Sasa ni sisi wananchi pia tujaribu kushikana hata sisi. Ukiona wakubwa wanashikana na sisi hatushikani, hatutakuwa na umoja.
Enyewe, enyewe. Juu umoja ni nguvu na utengano Ni udhaifu.
umoja ni udhaifu. Ndio hivyo.
Waswahili walisema.
Ndio hivyo.
Amazing. Habari nafikiri itamfikia pale.
Yes.
Na nitashukuru sana.
Yeah.
So, mheshimiwa, maybe in a nutshell, juu naona director wangu ananiarifu pale, tuchukue ka break kidogo. Unaweza ongelesha watu wa Nkaimurunya pale. You share your agenda, manifesto, they get to know your plans. So hata ukitembea wanajua barabara yetu ndio itengenezwe, ni Mutua.
Yes.
Watoto wetu ndio waende shule, ni Mutua.
Yes.
So you are welcome.
Asante sana.
Yes.
The people of Nkaimurunya, nataka kuwaomba kwa unyenyekevu kura zenyu, tufanye kazi pamoja. Nitawashika mkono kwa mahali nitaweza. Nitawashika mkono kwa katika upande wa kugawa bursaries na kuimprove some structures ambazo zimeachwa kwa muda mrefu. Ukiangalia kwa mtaa zetu, drainage it's very poor and we need youth ambao hawaangalii their personal interests, the youth that looks at interest of the whole community. So tukishikana, mnishike mkono, I will serve you with passion and integrity and transparency in improving the livelihood of Nkaimurunya Ward. Asante.
Amazing. Na mheshimiwa, kuna hii inaitwa aje, hizi movements?
Yes.
One term na two term.
Yes.
What can you say about both of them?
The slogans, those are just slogans because about one term na two term iko changamoto kidogo. Sababu unajua kuna mtu anasema kulingana na vile anafeel na mwingine sababu we umesema, kama umesema two term inabidi nakufuata tu na sijui. Mwingine anasema one term na hajui. Kitu mimi naweza taka kusema ni wewe mahali kiatu unasikia inakufinya, wacha one term yako ama two term yako iongelee kwa ballot paper, si kuongea kwa mdomo. Iongelelee kwa wapi?
Ballot.
Kwa ballot paper. Kwa nini? Unaweza ukasema one term na ukipewa 1,000 umechange two term. 1,000 utaikula kwa muda gani? Last year I once said something wakati tulikuwa tunafanya tournament hapa Nkaimurunya Primary ya kufunga mwaka. Nikaongelesha vijana nikawaambia hivi, lazima hiyo one term yako ama two term ikuwe na action kwa ballot paper, lakini si wewe kupewa pesa alafu una change mind haraka. Umenielewa? Yeah.
Pesa kula.
Pesa kula, lakini make wise decision. Yeah. Nikawaacha na msemo mmoja inasema hivi, a cat that has an ambition of becoming a lion must lose interest of rats. A cat that has an ambition of becoming a lion must lose interest, must lose appetite of rats.
Hey, It's very pathetic.
Umeelewa? Lakini inawezekana, inawezekana. Saizi ukiamka useme unafunga kutoka asubuhi haukuli sababu ya malengo fulani, kufunga na kuomba, utaweza. Hata ukipita pale mbuta ikinuka ama mandazi, unafunga masikio ni kama na mapua, ni kama hakuna Kitu, ukiona mandazi una assume tu ni kokoto.
Kama hujaona. Amazing, amazing. Hey, it has been a nice interview with Mheshimiwa Johnson Mutua, the incoming MCA Nkaimurunya Ward. Natumai mheshimiwa utarudi pia tuchape gumzo. Leo ilikuwa tu ni introduction, lakini tumekukaribisha tena next time.
Asante.
Ukuje uongeleshe watu wa Nkaimurunya, hata isipokuwa mambo na politics, kuna vile unaweza waelimisha pale kwa njia kidogo, mambo ya dunia kidogo.
Ndio hivyo.
Manake watu wanapotea, hata mavijana unaona wanapotea, watoto wanapotea huku, nimesikia watoto wanaibiwa huku Rongai, kila mahali.
Kila mahali.
Wewe kama kiongozi unaweza kuja utupe direction, at least uongee na wale wazazi ambao pia wako na hiyo uchungu ya watoto wao kupotea. Amazing, ni Thamoji TV and we shall take a short commercial break. We will be back.